Haya, tunaendelea inshallah. Na katika ikiwa Mayahudi waliofuata Taurat, ikiwa waliofuata Injili Manasara, pia Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Maida katika aya ya 82 83, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Utaona ashaddi ya uadui waliokuwa nao kwa waumini ni wale Mayahudi au wale waliomshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa upande mwingine, walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara, na utaona wako karibu sana na mapenzi zaidi kwa walioamini wale waliosema sisi manasara, kwa sababu risala yao waliokuwa katika vitabu vyao vinalingana sana na yale atakayokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio kaambiwa wacheni yote mliokuwa nayo mumfuate Mtume akija, na mtume huyu atakuwa na dalili kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Hajarejeshwa na nani huyu rahib mtawa wa nani njiani Bahira, alipokuwa anakwenda zake katika msafara wa biashara, alipofika Basra, na yeye mtoto mdogo akafuatana na ami yake, akamwambia mrejeshe huyu, ana shani kubwa, baadaye atakuja kuuliwa na Mayahudi. Na mdogo kijana miaka 10 na ami yake Abu Talib kamrejesha. Ishara zinakuja na unaona katika vitabu, na mmoja wakafanya karamu kubwa. Kwa nini? Kwa sababu anasema wingu linamfuata hivi. Akasema hii ishara tunasoma katika vitabu vyetu kwamba hatupita ila mtume wa mwisho atapita na wingu. Akasema akafanya karamu special kwa ajili ya Muhammad sasa, na kijana mdogo katika msafara ule. Akaambia huyu nani? Akaambia mwanangu. Akaambia la, si mwanao huyu. Sema kweli huyu mwanangu. Akaambia mwanangu, mtoto wa ndugu yangu. Akasema sasa umesema kweli, kwa sababu huyu anakuja babake shafariki, kama yuko tumboni. Subhanallah. Anasema basi qalu inna nasara, wanasema sisi manasara. Dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhban, kwa sababu ndani yake wako makasawis, maaskofu na maruhbani, sio monaki wanaitwa. Wa annahum la yastakbirun, hawatakabari kabisa, hawajivuni. Hasa basi haya mambo nasema, hii aya inafuatia ndio aya ya mwanzo katika juzu ya 7, wa idha sami'u ma unzila ila rasul, na wanaposikia yale yaliyoshushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani, tara a'yunahum tafidhu min ad-dam', utaona macho yao yanachirizika, yanachururika nini? Machozi. Tafidhu min kalimat fayadan, fayadan an-nahr, mto unaponini unaofurika. Hebu niambie, macho yanafurika kwa machozi? Sio tara ayunahum tadma, tadma yanatoka machozi tu, lakini tafidhu fayadan, yani yanamchururika, yanakuwa wingi min ad-dam'i, kwa machozi yanakuwa wingi. Kwa nini? Mimma arafu min alhaq, kutokana na kujua haki kweli iliyokuja kama walivyoambiwa katika vitabu vyao katika Taurati. Na ndio kwa maana nani huyu nani Warqa bin Nawfal baada ya kushushwa wahi mara mwanzo akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Bibi Khadija mkewe akaambia twende kwa binamu yangu Warqa, yeye ni Mnasara na anasoma min ahli kitab, kwa hivyo atatuambia haya yalikufika nini. Alipokwenda kumwelezea yote aliyofika, akamwambia huyo huyo ndio alikuwa akimjia Musa na Isa, an-namus alladhi jaa bi Musa ila Musa wa Isa, ndio huyo huyo. Na kwa hivyo huyo ni Jibril yani, na utakuwa mtume na watu watakufanyia adui na mwisho watakufukuza. Watakutoa katika mji au mukhrijiyahum, ambaye watantoa, ambaye naam, hajaja mtu na kitu kama hicho ila udhu, wameudhiwa na kuteswa na mwisho kufukuzwa. Nikamwambia na mimi nitakunusuru nasran muazzara, nitakunusuru sana. Hivi ndivyo walimwambia Waraka. Na kwa hivyo walijua ukweli na haki kwamba wakati umefika, na asema na mimi yani kama kwamba na mimi nishakuamini tokea sasa, na ikiwa nitakuwa hai mpaka tupokufukuza watu nitakutetea. Inshallah waniue kama Habibi Najjar waliopiga mawe katika sura ya Yasin. Kwa hivyo hii haki wanapokujua, wanapojua kwamba sasa hivi wakati umefika, na haya maneno wanaposikia wanatoka machozi kwa wingi. Yaquluna rabbana amanna, wanasema ndio kwa maana wanaingia wanaamini mbio mbio, rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Kwa hivyo ya Rab, tumeamini, tuandike katika watu wanaoshuhudia. Kwa hivyo ukitizama sasa katika aya pia nyingine ambazo zinasema kwamba nini, waja'alnahu huda li bani Israil, utakuta kwamba Mwenyezi Mungu anasema min ahli alkitab, katika wale wa kitabu hawa Min ahli alkitabi man in ta'manhu biqintarin yuaddihi ilayk. Kwa imani yao na kumwogopa Mwenyezi Mungu, utaona katika alkitabu unaweza kumpa mtu mirundi ya mirundi ya pesa ukakurejesha mwenyewe. Wa minhum je, wa minhum man in ta'manhu bidinarin la yuaddihi ilayk, ukimpa dinari moja tu arejesha. Kwa hiyo wako hivi na hivi, laisu sawaa, si sawa kabisa tu eh. Tayib, kwa hivyo na Mwenyezi Mungu anatuonesha kwamba vitabu vinaendelea, akitoka mtume anakuja mtume mwingine, anathibitisha yale yaliyokuja kabla na analeta yake kama anavyopewa. Na ndio kwa maana utaona kwamba aya imekuja kuhusu Nabii Isa, akasema wa idh qala Isa ibn Maryama, nini kasema Isa ibn ya bani Israila, enyi bani Israila, inni rasulullah ilaikum, mimi mtume kwenu nyinyi, mtume Mwenyezi Mungu wenyewe, ni rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya min at-taura, nikisadikisha alokuja kabla yangu ya Taura, wa mubashira bi rasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad, na nakubashirieni kwa mtume atakayekuja baada yangu mie na jina yake nini? Jina lake Ahmad. Lakini falamma jaahum bilbayinat qalu hadha sihrun mubin, ilipokuja bainat na dalili wakasema la, uchawi uko wazi kabisa. Ndio maana ikaja na aya hapo inafuatia waman adhlamu, baadaye wa qala Musa pia anaambia ni rasul alaikum hawajasadiki asia na waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba wa huwa yud'a ila alislam, ni nani alikuwa dhalim zaidi kuliko yule aliyemsingizia Mwenyezi Mungu uongo na hali anaitwa katika Islamu wa istislam li amrillah. Kwa hivyo utaona hata Mwenyezi Mungu anasema katika aya mara nne imetajwa katika sura As-Safat, anapokuja anataja mtume fulani anakuja aya inasema nini? Inasema nini? Watarakna alayhi fil akhirin, watarakna alayhima kama Musa na Harun, watarakna alayhima fil akhirin, watarakna alayhi fil akhirin, salamun ala Musa Harun, salamun ala Ibrahim, salamun ala Ilyasin, inna kadhalika najzi almuhsinin, innahu au innahuma min ibadina almu'minin, min ibadina as-salihin. Watarakna alayhi fil akhirin, tunawacha habari zao kwa wanaokuja baadaye, ili wajue mtume alikuja kabla, ili mlolongo uendelee baina wahi na wahi, baina risala na risala, ili wanaokuja baadaye wajue waliofika kabla, wachukue ibra kwa wale walioangamizwa, waliopata imani, waliopata khairat chungu zima duniani na akhera. Iwe nini daima watarakna alayhi fil akhirin. Mwenyezi Mungu anajalia tarikhi iendelee, lakini sio kama wale waliosema qalu hadha asatiru alawwalin, visa vya zamani tu vya uongo vya kubuni. Naam, haya tunaendelea. Kwa hivyo aya hii wajaalnahu hudan li bani Israil tumeipata maana inshallah, tukafanya kama kwamba nini hiyo hiyo inaongezeka pamoja na aya 24, wajaalna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Aya 24, wajaalna minhum, na tukawafanya miongoni mwao aimma, viongozi, maimamu, yahduna biamrina, wanaongoa watu lakini wakifata amri yetu, sio kwa wanavyozua wao wenyewe, wakitekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Yahduna biamrina, lakini kazi wanaoifanya mambo mawili muhimu yalikuwa yanatakikana ili wafikie stage ya imama, aimmatan, viongozi wakiongoza watu kutokana na amri zetu, wakifuata yale yaliyokuja katika vitabu vya Taurat na Injili. Hao wanaambiwa nini? Lama sabaru, sharti ya mwanzo walipokuwa na subra wakastahimili yote yanayowafika, na ya pili wakanu biayatina yuqinun, wakawa na yaqin ya ukamilifu kwamba haya wanaosema ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo al-iman bil yaqin ilikuwa muhimu. Al-iman alladhi la yataza'za, isiyokuwa na shaka ndani yake, wala hakibadiliki chochote katika akili yako, chochote utakachokisikia. Kwa hivyo hii ndio yaqini, kwamba yaqini maaluma information umeitia katika akili yako, moyoni mwako, hukubali kupokea chochote kingine ikawa dhidi ya yale ulioamini na kuyafuata. Hii ndio maana ya yaqini. Wakanu nini?
Biayatina yuqinun, walikuwa kwa aya zetu hawana shaka kabisa, wanayakini ya ukamilifu. Kwa hivyo hawa wa subra walikuwa nayo na imani yao sahihi imewafanya hawa wawe aima, wakiongoza wenzao kila wakija jil baada jil, generation baada generation, wakawa wanaendeleza, na ndio kaa ikafika mpaka mtume mwingine na inafika mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuna habari nyingi kuhusu Taurat na Injili ambazo zilipokewa katika wanazuoni wao abara sinin, kwa kupitia miaka kadha wa kadha. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba hajawacha tu baada ya kuondoka kwa Musa ikawa ile ni yake imepotea. La, wallahi imeendelea, imeendelea na wakanu biayatina yuqinun. Nasema mbona itakufunguka hii? Haya, wakanu biayatina yuqinun. Kwa hivyo wajaalna minhum a'immatan, na tukawafanya miongoni mwao waongozi wa watu wao wakifuata vitabu vyao alishushiwa Musa na baadaye alishushiwa Isa alayhi salam, yahduna biamrina. Hawa nini katika mitume wote wawili walikuja baina Musa na Isa, baina Taurat na Injili, na ndani yake haki ile imeendelea kufuatwa, japo kwa vitabu hivyo kuna a lot of interpolation, a lot of distortion, wameharibu, wameongeza, wamepunguza, lakini haki imebakia. Na ndio kwa maana hivi sasa kama utachukua Biblia kilichokuwa mikononi mwa watu utatoa haki ndani yake chungu zima kuthibitisha kwamba hakuna dini ila Uislamu na hakuna Mwenyezi Mungu isipokuwa mmoja tu, huwa Allah. Utapata dalili yote. Kwa hivyo hapa aya hii, kwa hivyo waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yawma alqiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Inna rabbak, hakika Mola wako ya Muhammad. Tazama mapenzi haya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake, azema inna Allah, inna rabbaka ya Muhammad, wewe tu peke yako rabbaka ili apate furahi kwamba ninakuzungumzia wewe na mimi ndio Mola wako. Inna rabbaka, halafu inakuja kauli nini? Huwa, na hii muhimu sana hapa. Mwenyezi Mungu anasema huwa ni yeye tu, si mwingine. Masala yafsilu bainahum, atakayefafanua baina yao, alfasl baina alhaqi walbatil, yupi alikuwa katika njia sahihi, yupi katika njia mbaya sio sahihi. Alladhi yafsilu bainahum, siku ya kiyama ni mwenyewe peke yake Mola. Na akatumia huwa hapa, usije ukafikiria mwingine, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameleta malaika wanatazama mudabbirati amra, sio mudabbirati amra, wanakalifishwa mambo kadha kadha. Duniani hiyo inapofika mbele ya haki, basi wote lama yaqumu ruhu wal malaikatu safa la yatakallamun illa man adhina lahu rahman. Kwa hivyo hapa hata Mwenyezi Mungu anasema duniani anaambiwa nini katika surati Ra'd? Sawa'un minkum man asarra alqawl wa man jahara bihi, mkitoa kauli zenu, mkijahirisha, mkinyamaza, mkifanya siri, wa min mustakhfin billayl, na yule anayejificha usiku usiku, akajibanza akafanya anayofanya, wasaribun binahar, anatembea kwa jahara akaeleza hiari zenu, lakini ajue kwamba lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi, anao malaika makundi yanayofuata nyuma na mbele kuyajua yote anayofanya binadamu, na yahfadhunahu min amri llah, yote kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini hawa ikiwa wamekalifishwa na mudabbirat amra huku, lakini kule inna Allaha, inna rabbaka huwa peke yake, huwa yafsilu, amri zote zinatoka kwake, hakuna msaidizi, hakuna chote isipokuwa katika kutoa baadhi amri alfasl baina nnas itakuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu. Inna Allah, inna rabbaka huwa yafsilu, wanaita na ndio siku hiyo utasema liman almulku alyawm, kimya, lillahi alwahid alqahar. Kwa hivyo hapa masala kwamba huwa, kwa nini imekuja huwa? Kwa nini isingelikuja bila huwa? Inna rabbaka yafsilu, La, huwa ina maana yake hapa, tufid taakid alikhtisas, yani hasa ni Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna mwingine. Na dalili utaona kama unasoma Surat Shuara, anaposema fa innahu aduwwun li, fa innahum aduwwun li illa rabbil alamin.
Isipokuwa Mola wa viumbe vyote. Alladhi khalaqani, kuna mtu anaweza kuchallenge sio yeye aliumba? Naam, hakuna. Kwa hivyo alladhi haina huwa hapa khalaqani, halafu lakini anasema fa huwa yahdini. Mtu sasa nimemwongoza mimi, nimemsomesha, nimemuonesha njia haki ni Allah, hidayah kutoka fa huwa, inaitwa huwa hapa kuonesha ni Allah, si yote mwingine. Walladhi huwa yut'imuni, labda baba mama alisema mimi nimemlisha, alladhi at'amani huwa rabbi, alladhi huwa kunini kufahamisha watu wasije wakakosea jambo hili. Fahuwa yut'imuni wa yashfini, na kuniponesha. Wa idha maridtu, na ninapoumwa, sio daktari bwana, fahuwa Allah yashfini. Daktari ana treat tu, lakini shifaa inatoka kuponesha kutoka Mwenyezi Mungu. Walladhi yumituni, hamna huwa, kwa sababu kuna mmoja anaweza kumfisha mtu, ila kwa walladhi yumituni thumma yuhyini, yote ni sifa takhasusat za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapo unapoona huwa ina maana yake, inna rabbaka huwa yafsilu bainahum, yeye tu ndiye atakayefafanua baina yao yaum alqiyama, siku ya Kiyama, fima kanu fihi yakhtalifun, kutokana na yale yote waliokuwa wakiikhtilafiana. Hadha wallahu alam. Rabbana atina.